Naam, na mtazamaji, je, wajua kuwa nyama ambayo wala huenda ikawa ya punda? Sasa katika kisa cha kutamausha, washukiwa wanne wametiwa nguvuni baada ya kukamatwa wakichinja punda 30 katika kijiji cha Kaminji, Mwea Magharibi. Wakazi wenye hasira waliteketeza gari la washukiwa hao. Dennis Aseto anasimulia zaidi.
Siku 10 baada ya ulimwengu kuadhimisha siku ya punda kwa mchango wake katika jamii nchini, wakazi wa Mwea Mashariki waendelea kuhesabu hasara baada ya washukiwa 7 kukamatwa wakipakia nyama ya punda tayari kusafirishwa kwenye soko la Bama mjini Nairobi. Maafisa wa usalama walikuwa na wakati mgumu kuwalinda washukiwa dhidi ya hasira za wananchi waliotaka kuwaadhibu. Mshukiwa mmoja amesema nyama hiyo huuzwa baada ya kulipwa shilingi 10,000.
Usiku huu wa leo tumekuwa na kizaazaa na tukapata ya kwamba kulikuwa na wizi ulikuwa unaendelea wa kuchinja punda, na kwa saa hii tumepata punda 30 tayari wamechinjwa, na tumekamata magari mbili, moja ni Probox na hiyo ingine ni Mitsubishi aina ya Pajero.
Samuel Magu, mzee wa kijiji, amesema watumiwa walikuwa wakichinja punda wakiwa uchi. Mtumiwa mmoja alijisalimisha, lakini wengine walitoroka na kuingia mto Sagana. Mzee Stephen Karanja amesema kukamatwa kwa washukiwa hao wanne kutasaidia kukabiliana na visa hivyo.
Mfanyikazi uwaga anatuuza hii area anaitwa John wa Githomo, na sasa yeye naye tumemshika, hata amepatiana wheelbarrow iko pale chini, tumeshika yeye.
Ndio tumestuka, tumekuwa tukikula nyama za punda, maana sasa vile hata hii nyama imenona, huwezi hata ukagundua ni ya punda ama ni ya ng'ombe.
Watuhumiwa wanne wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kiamashiri kwa uchunguzi zaidi, wakisubiri kufunguliwa mashtaka Jumatatu. Dennis Aseto, KTN News.
Haya, bila shaka mtazamaji, tuwe makini tusije tukajipata tukila nyama hiyo ya mnyama huyo. Tuelekee mapumzikoni, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend, tunarejea tungali na mengi.